Kiongozi wa wengi hapa nchini, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kutoa upande wa Kamukunji Grounds akiwa ameandamana na maelfu ya magari, ishara kwamba watu wengi wameweza kuhamia upande wake na kuweza kusubscribe kwa ideology yake ya political. Yaani wameweza kukubaliana kwamba aweze kutetea wananchi hapa nchini ambao wameweza kuchoshwa na gharama kubwa ya maisha. Bwana Odinga yupo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba anawatetea Wakenya kwamba gharama ya maisha iweze kupunguzwa, tax ambazo zimeweza kuletwa mpya ziweze kupunguzwa, asilimia 16 ya mafuta ya VAT iweze kuondolewa, iweze kurudishwa mpaka mahala ambapo ilikuwa ya asilimia 8 katika utawala uliopita, wala sio kuweza kuongeza mara mbili maradufu. Kumbuka kwamba Raila Odinga pia yupo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba tume, yani service za tume ya uchaguzi zinafunguliwa ili kuweza kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi, jinsi ambavyo amekuwa akishikilia kwamba ni yeye aliweza kuibuka mshindi na kura milioni 8.1, huku Ruto akiibuka wa pili na kura milioni 5.9. Raila Odinga pia yupo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba ajira hapa nchini inapeanwa bila upendeleo wa kabila moja hapa nchini. Upande mwingine, Raila aliweza kuwatuma wafuasi wake, yani principals wa Azimio wengine kama vile Kalonzo Musyoka kuweza kuelekea upande wa Ukambani, Martha Karua akaweza kuelekea upande wa Mlima Kenya kuweza kushirikiana naye Peter Kinyua akuja kuhakikisha kwamba wanaandamana na kuweza kulalamikia gharama ya maisha.